Tafakari mafumbo matakatifu ya Rozari, atadumu katika neema ya Mungu na kustahilishwa uzima wa milele. Ni ahadi za Rozari, ni ahadi za Rozari.
Na mtazamaji, moja kati ya vitu vizuri ambavyo tumelenga kukufahamisha ni pamoja na kuhusiana na karama ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka kwa watu wake. Tumekuwa tukisikia nyimbo mbalimbali, tumekuwa tukisikia mambo mbalimbali kupitia Radio Maria Tanzania, lakini hii leo nikaona ni jambo la heri sana kukufahamisha machache sana kuhusiana na karama ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka kwa watu wake. Niko na kikundi ambacho nitakitambulisha kwako, ni kikundi kidogo kizuri ambacho kinafanya kazi yake ya uinjilishaji kupitia nyimbo, lakini pia wana vitu mbalimbali ambavyo Mwenyezi Mungu amewajalia. Kumbe ni kwa nini basi nisikualike uweze kujua kile ambacho Mwenyezi Mungu amekiweka ndani ya watu wake. Kikundi hiki inawezekana unakifahamu, lakini pia inawezekana hukifahamu, na leo inaweza ikawa mwanzo mzuri wa wewe kukifahamu vizuri zaidi. Mimi naitwa Isaac Boniface Mwacha, karibu sana, ni kwa hisani ya Radio Maria Tanzania. Jamani, karibuni sana.
Asante.
Karibuni tena.
Asante.
Asante.
Na labda kwa haraka haraka tu ningetamani kuwafahamu nyinyi ni kina nani, pamoja na kwamba ninawafahamu kwa kiwango kidogo, natamani kuongeza ufahamu, lakini pia mtazamaji anayetufuatilia aweze kujua ni kina nani niko nao siku hii ya leo. Pengine ningeanza na kaka hapa.
Kwa jina naitwa Josephat Katundabwile, ni mmoja ya wana kikundi nikiwa kama msemaji, na kikundi hiki kinajumuisha pia wajumbe wengine ambao wako kama wanne kwa uchache wake, lakini kwa makubwa anafanya. Kwa hiyo kwa idadi tuko wanne, mimi kama msemaji, lakini mwalimu mkuu na mtunzi yupo atajitambulisha pia, solo singer atajitambulisha pia. Tuna kaka yetu ambaye yeye ni composer, kwa maana mtunzi wa nota na mziki wenyewe, naye atajitambulisha.
Asante sana dada.
Okay, kwa jina naitwa Adventina Arias. Mimi ni solo singer ambaye nimeimba katika CD hizo. Yeah.
Kaka pale, karibu.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Mimi naitwa Petro Paulinus, ndio mwandishi mkubwa wa hizi nyimbo.
Okay, tumesikia kutoka kwao ni nyimbo zipi, albamu ipi, ni kwa nini tuko nao siku ya leo. Lengo kubwa sana ni lile ambalo tutakalowaomba watufahamishe. Tumezungumza group, umezungumza msemaji, solo kazungumza, mwalimu kazungumza, lakini kwa yule ambaye tunatamani aendelee kufuatilia kipindi hiki mpaka mwisho, hebu tumjulishe kidogo nini ambacho kimetuleta hapa. Ni nyimbo zipi, ni albamu ipi tunayoizungumzia? Karibuni.
Hapa tuna albamu mbili. Tuna albamu ya kwanza Sala na Ahadi. Albamu ya pili tuna Jumbe za Mama Bikira Maria Duniani. Hizi albamu mbili ndizo tulizoandaa kipindi hiki na zimeandaliwa na kikundi hichi chetu ambacho kinaitwa Faith Catholics, ambacho kimejikita kutunga nyimbo na kuimba nyimbo ambazo vina mapokeo ya kanisa catholic. Kwa hiyo albamu mbili tulizokuja nazo leo ni Sala na Ahadi. Humu ndani kuna ahadi mbalimbali, ahadi za Rozari, ahadi za njia ya msalaba, ahadi za wanao kuwa na heshima ibada ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Lakini pia humu ndani ya jumbe za Mama Bikira Maria, mama yetu Bikira Maria ametokea nchi mbalimbali. Kwa hiyo humu ndani kuna jumbe mbalimbali za mama kutoka nchi mbalimbali ambazo ametokea na maelekezo ambayo mama ametoa.
Okay, na nilitamani walau kuwasikia kidogo kabisa, wanasemaga kwa muhtasari, ili mtazamaji ambaye tutakayekuwa tunasafiri naye katika kipindi hiki aweze kujua ni kina nani. Kwa muhtasari kile ambacho mmetuletea siku hii ya leo, walau mtupashie kidogo, alafu tutaendelea kufahamu mengi. Tunamuita kwanza msikilizaji ili aweze kutusikiliza, tunamuita mtazamaji ili aweze kututazama. Karibuni sana.
Asante. Wimbo ninaoenda kuimba ni unaitwa Ahadi za Rozari.
Karibu.
Asante. Yeyote atakaye sali rozari kwa ibada, akitafakari mafumbo matakatifu ya rozari, Tadumu katika neema ya Mungu na kustahilishwa uzima wa milele ni ahadi za Rozari, ni ahadi za Rozari.
Ndio ambao tuko nao hii leo mtazamaji, na ninaamini kufikia muhtasari huo tutakuwa tumefahamu hasa ni watu wa aina gani, kwa sababu maswali yamekuwa ni mengi. Ni kina nani hao ambao wametengeneza hizo nyimbo na wanapatikana wapi? Kuna wengine walienda mbali zaidi wakawa wanatamani kupata kazi zao ambazo wamezifanya mikoani, majimbo mbalimbali. Kumbe ni hawa tu ambao tuko nao hii leo, sio kikundi kikubwa sana kama vile ambao ilikuwa akilini kwa watu wengi. Msemaji, turudi kwako. Ni kwa nini nyimbo hizi ambazo zimetungwa, ama ni kwa nini tuzungumzie kwanza hii albamu ya Jumbe za Bikira Maria? Nini ambacho mlikiona mkaona kwamba tunahitaji hivi sasa kuwa na albamu ya Jumbe za Bikira Maria sehemu mbalimbali ambako amekuwa akitokea?
Katika uinjilishaji wa nyimbo vitu vingi vinaimbwa, na kwa namna ya pekee maandiko matakatifu kwenye Bible, kwenye Biblia kwa maana ya Zaburi na nyimbo mbalimbali zinaimbwa. Lakini mama wa Mungu, mama yetu Bikira Maria ametokea nchi mbalimbali na ametoa maagizo mengi sana ambayo nayo ni sehemu ya mafundisho kwa kanisa. Lakini kwa bahati mbaya niseme vitu vile vimeandikwa, viko kwenye vitabu, lakini kwenye mfumo wa uimbaji havijawekwa vingi. Kwa hiyo tuliona sisi ni vyema tukaimba ili tuweze kuwafikishia watu wengi zaidi jumbe hizi za mama ziweze kuwa na nafasi katika maisha yao. Kama tunasikia sasa tuna mwezi wa Rozari, basi mama ametokea Fatima amesema nini kuhusu Rozari. Kwa hiyo ndio maana tumejikita kwenye kuandaa nyimbo za design hii, kwa maana ya kuwa na jumbe mbalimbali za mama. Na kuna sehemu mama ametokea, naamini watu wengi hawajui kama mama ametokea nchi mbalimbali. Kwa hiyo nilikuwa lengo ndio hilo, kuweza kufikisha, kuinjilisha watu kupitia hizi jumbe ambazo mama amezitoa sehemu mbalimbali duniani.
Na ni kwa nini kikundi chenu kimekuwa ni cha nyimbo hasa za Bikira Maria? Kwa sababu tumeona vikundi vingine wanajishughulisha na uinjilishaji wa aina tofauti, nyimbo mbalimbali wanaziimba tofauti na kujipachika tu kwenye nyimbo za Mama Bikira Maria, hasa kwenye hizi jumbe.
Sitaki kusema kwamba ni nyimbo za mama tu, ila ni kazi ambazo tumeanza nazo. Kuna kazi nyingine nyingi zinakuja, na kwenye sala na ahadi pia kuna nyimbo ambazo si za mama moja kwa moja, bali ni ahadi za Bwana Yesu. Kwa hiyo sisi tumejikita kwenye vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine vinaweza visionekane vimetumika mahali fulani, na sisi tukajikita huko. Kuna kazi zingine zinakuja ambazo si za mama moja kwa moja, lakini ni mapokeo ya kanisa, ni mafundisho ya kanisa, lakini kwa bahati moja mbaya au nzuri inawezekana bado hayajafikiwa. Na kikubwa naamini kwenye uinjilishaji wa nyimbo kwa maana ya kwaya, kwaya nyingi zimejikita kwenye ibada, ibada, ibada. Sasa sisi tumetoka kidogo, tumetafuta vitu ambavyo huwezi ukaviweka moja kwa moja ndani ya ibada, ila vinakuwa ni sehemu ya maisha ya watu, watu wasikie, wajue, boreshe maisha yao ya kiimani na waguswe kwa namna moja au nyingine ili waweze kuendelea kukua kiimani zaidi. Kwa hiyo ndio maana sisi unavyoona kwa sasa tumeanza na mama kwa sababu ni kitu tuliona kina upekee wa pekee sana, tuanze nacho hicho. Lakini bado tunaleta kazi zingine nzuri zaidi ambazo zitakuwa sio tu za mama bali zitagusa nyanja mbalimbali, lakini mapokeo ya kanisa catholic.
Asante sana. Niwarejeshe nyuma kidogo, kikundi chenu kimeanza mwaka gani na hivi sasa tunazungumzia umri wa miaka mingapi na nini ambacho mmekifanya mpaka hivi sasa?
Kikundi chetu niseme hakina hata mwaka, kwa sababu mwanzo wa kikundi hiki ni mwanzo wa tamasha iliyofanyika mwaka jana mwezi Aprili, ambapo tulikuwa na tamasha la orchestra, St.
Orchestra.
Thomas wa Aquino Orchestra, na pale tuliweza kuimba mfumo wa nyimbo zetu za mama kwa mfumo wa orchestra. Nadhani baada ya pale mwalimu ambaye yeye aliona kipaji kati ya waimbaji Akaona pia na yeye ana nafasi ya utunzi mzuri wa nyimbo, basi akaja na ili wazo la kwamba kwa nini tusitafute sasa kitu kingine ambacho kitakuwa bado ni sehemu ya uinjilishaji ambacho kitafikisha kwa watu ujumbe wa mama. Kwa hiyo mwanzo wa kikundi chetu niseme labda baada ya kikundi kile kuanzisha orchestra, baada ya hapo ndo kikaanza kikundi hiki ili kuboresha kufanya vitu vingine zaidi vya uinjilishaji.
Kulikuwa kuna shida gani kwenye kile kikundi cha awali mpaka mkaona kwamba tuanzishe kingine? Kwa nini hamkusema labda tuboreshe kile kile kilichokuwepo?
Nadhani nature ya kikundi cha mwanzo kimejikita kwenye orchestra. Orchestra namna yake ya uinjilishaji wake ni ma performance, ni matamasha ambayo ni mjumuisho wa vifaa vya hala mbalimbali, navyo vikijumuika vyote kwa pamoja vinatengeneza kile kitu kinaitwa orchestra. Sasa kuja kwenye kikundi hiki tunachukua utunzi wa nyimbo, tunaingia studio. Unaona? Nadhani hata kazi yake sio kubwa sana hivyo kwa maana ya uandaaji wa kitu hiki ambacho tunacho. Kwa hiyo tuliona hivi vitu tuvitenganishe. Orchestra inaweza ikatokea kwa mwaka mara moja mara mbili, lakini uimbaji wa design hii tunayoimba tunaweza tukaingia studio mara nyingi kadri iwezavyo, kwa sababu vitu vingi vinamalizia kule studio. Lakini orchestra kwa kweli inahitaji wewe na watu wapiga vyombo mbalimbali, violin, kinanda, gitaa, wakusanye. Nadhani ile ni kazi kubwa sana, lakini hiki ni kitu ambacho tunaweza kukifanya kwa muda mfupi na ujumbe ukafika kwa haraka zaidi.
Na tuzungumzie changamoto ambazo mnakumbana nazo kwenye utume huu. Ninaona kwamba mko na binti mmoja, kuna mwimbaji mwingine hapo, umesema kuna mmoja hayupo Mpiga kinanda.
Ni mpiga kinanda na ndio mtunzi wa
Kwa hiyo waimbaji ni wawili.
waimbaji kwa maana solo ni mmoja, ila mtunzi kwa maana ya artist wa mziki, kwa maana kutunga ule mziki wake, yuko mwingine ambaye ni kaka yetu Gerard Cheche ambaye kwa sasa yuko kwenye majukumu mengine. Lakini kwa kiukweli tuna soloist mmoja na mwalimu ambaye ni mtunzi hasa wa kutunga nyimbo, kuandika, ni kaka yetu pale Petro Paulinus.
Lakini nimeona kwenye albamu yenu ambayo nimepata nafasi ya kuiona, nadhani ni ya ujumbe za Bikira Maria, ni zaidi ya watu wawili wameimba. Ni kina nani wengine ambao mmewaalika kule?
Tuna kwanza, kuna nafasi ambazo soloist artist ambaye ni dada Adventina, yeye ameimba na kurudia sauti zaidi ya moja. Lakini pia kuna watu ambao tumewafanya kama vocal vocalist ambao wanaimba nyuma yake, ambao kuna vijana ambao tunawatumia kwenye ile kwaya yetu ambao tulifanya kwenye orchestra. Tuna kwaya vijana kule ambayo wanajiandaa matamasha mbalimbali, wamekuwa wakifanya backup na ya nyimbo mbalimbali.
Asante sana. Nisogee ni kuache wewe kidogo, nisogee mbele kwa Adventina. Pengine tunaweza tukakuta kwamba kuna changamoto ambazo zinampalia afa anashindwa kusema. Kwa tunakuficha kidogo. Dada Adventina, hongera sana.
Nashukuru.
Ni wakati gani mgumu sana unapitia kwenye kikundi hiki hivi sasa?
Kwenye changamoto kwa kweli sioni. Naona tu raha. Yeah, sioni changamoto.
Kufanya kazi kubwa vile peke yako, hasa kwenye swala la sauti, haikupi wakati mgumu kidogo kufanya kazi kubwa kama ile na ukiwa peke yako?
No, ni kitu kizuri na ninamshukuru Mungu kwa hilo kwamba amenipatia uwezo wa kuweza kuimba kwa muda mrefu zaidi pasipo kuchoka wala kuumia. Yeah.
Umeanza kuimba mwaka gani na una muda gani sasa hivi katika uimbaji?
Katika uimbaji nina muda, yani kuimbaimba tu nina sio muda sana, lakini yani kuimbaimba not serious. Nimeanza nikiwa mdogo. Lakini serious kabisa I think nimeanza nikiwa nafikiri ni miaka kama 3 sasa. Yeah.
Na tuzungumzie nyimbo ambazo unaziimba. Tumeona kwamba kiuhalisia zinagusa maisha ya watu na ni moja kati ya nyimbo ambazo sio rahisi sana kuimba, na hata ukiangalia mwalimu atatuambia baadaye katika kuandika ni anakusanya maneno mengi sana ambayo Mama Bikira Maria aliweza kuacha sehemu zote ambazo amewahi kutokea. Tukiangalia mfano kule Kibeho nchini Rwanda, tumeona nini ambacho alituachia. Tukiangalia Fatima, tumeona ujumbe ambao alituachia na sehemu nyingine mbalimbali. Unapata ugumu wowote katika kuzielewa?
Kwa sababu mimi sio msomaji sana wa vitabu, ni kweli changamoto ipo katika kuzielewa, lakini Kupitia Roho Mtakatifu. Unajua mtu unapokuwa unafanya hii kazi ya uimbaji kuna vitu fulani ambavyo vinajirudia, kwa sababu mimi ninavyokuwa naimba, lakini pia kuna akili fulani ya kukariri. Kwa hiyo wakati mwingine kuna hali fulani katika akili yangu inakuja katika uwezo fulani tu wa kunielewesha kidogo kidogo, nakuwa bado ninaelewa kwa ile staili ya kuimba kwangu. Kwa hiyo kuna mambo mengi ninayoyapata kupitia hizi nyimbo. Tofauti na kuelewa tu, kuna sehemu kubwa ya badiliko la kimaisha ninaloliona. Yaani toka nimeziimba hizi nyimbo kuna vitu fulani ambavyo vinanitokea mimi mwenyewe najishangaa kwa nini nakuwa hivi. Yeah.
Kama
Kama kuna tabia fulani, unajua mtu unapokuwa una duniani kuna mambo mengi tunayoyafanya na tunaona tu ni kawaida, lakini toka nimeanza kuimba hizi nyimbo kuna hali fulani ya tabia ambayo yani inajitokeza. Yaani kuna kama roho fulani anayenielekeza kuishi maisha tofauti na ya awali niliyokuwa naishi. Kwa hiyo kuna badiliko fulani ambalo mimi mwenyewe nalipata kwanza kabla watu wengine hawajalijua. Yeah.
Okay, tutazungumza baadaye. Kwenye CD ya Jumbe za Bikira Maria tumeona hii CD imebeba nyimbo takriban 9 na vocalist ulikuwa ni wewe peke yako. Hebu tuambie ni wimbo gani ulikusumbua sana? Hii hapa.
Wimbo ambao ulinisumbua, kuna wimbo fulani wa Maria alitokea sehemu fulani fulani na fulani, zile zinatajwa. Ule wimbo ulinisumbua sana, yale majina kuyataja ilikuwa ni ngumu, yani kila saa ilibidi nirudie sana. Yeah. Ili niweze kutaja vizuri zile sehemu alizokuwa anatokea. Yeah.
Hebu tupe historia yako kidogo sana. Historia yako walau kwa sekunde chache sana tumfahamu Adventina ni nani.
Okay. Adventina. Adventina ni binti fulani ambaye ni mcheshi, anampenda Mungu, anapenda kila mmoja awe na furaha.
Unatokea wapi? Ni mzaliwa wa wapi? Umetokea wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Musoma, ni mtoto wa 6 kati ya watoto 6 na ni msichana wa 3 kati ya wasichana 3.
Muziki umesoma au umeanza kuimba peke yako?
Mimi muziki sijasomea, ila niliimba tu, nilianza kuimba.
Kwa nimeshusha sauti na wewe ukashusha sauti. Tuko nao vijana hapa kama ambavyo wameweza kuzungumza mtazamaji, na kiukweli Mwenyezi Mungu ameweka kitu ndani yao. Tumeweza kuangalia tangia usimamizi wa awali wa kazi zao, tumeweza kuangalia walikotokea. Kikundi ndo kwanza bado hakina mwaka. Nitashukuru sana endapo utaniandikia maoni yako, unafikiria ni wapi wanatakiwa waongeze jitihada, ni wapi ambapo wanatakiwa waboreshe zaidi, lakini pia nini ambacho unafikiria wakikifanya basi kikundi hiki kitaendelea kuwa bora bora na bora zaidi. Adventina, ninakuja kwako, natamani walau tupe mapumziko mafupi kabisa ya burudani kutoka kwenye CD ya Jumbe za Bikira Maria, alafu tutaendelea. Karibu sana.
Makardinali, mapadri wengi wameasi, wamemwasi